Siku inakuja ambapo mambo yote yatawekwa peupe. Siku inakuja ambapo mambo yote yatawekwa peupe. Ndugu yangu, sikia, kila jambo alifanyalo mwanadamu chini ya jua, liwe jema au baya, linajulikana. Haijalishi linatendwa wakati gani, haijalishi linatendwa usiku au mchana, hakuna jambo ambalo halijulikani mbele za Mungu. Mungu anajua matendo yetu yote, yawe mazuri au mabaya, yanajulikana. Tusome maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 29 mstari wa 15. Maandiko yanasema, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye? Ni nani atujuaye? Yaani kuna watu wanafanya mabaya halafu wanasema hakuna aliyeniona. Mtu anampiga risasi mwenzake anasema hakuna aliyeniona. Mtu anamteka mtu anamuua, halafu anasema hakuna aliyeniona. Mtu anamtoroka mume wake wa ndoa anasema hakuna aliyeniona. Mtu anaenda kuiba na kupora mali za watu anasema hakuna aliyeniona. Maana mara nyingi wanaofanya maovu ni wale ambao wanafanya dhambi, ndio wale ambao wanafanya mambo wakidhani hawajulikani. Ndugu yangu, ukiwa unafanya dhambi, unafanya maovu, unakandamiza haki za wengine, unawatesa wengine, alafu unasema hakuna aliyeniona, unajidanganya. Maandiko yanasema kwamba ole wako wewe unayejitahidi kufanya maovu halafu unasema hakuna aliyeniona. Nakwambia Mungu amekuona, mbingu imekuona na dhambi yako imeandikwa. Usipotubia uovu huo, nakwambia hasira ya Bwana itawaka juu yako. Si kwamba haujulikani, unajulikana sana. Inawezekana hata majirani zako, hata watu wanajua tabia zako, mwenendo wako, wanakuelewa kwamba wewe ni muuaji, lakini hawawezi kusema hadharani kwa sababu wanaogopa mamlaka ulionayo, wanaogopa nguvu ya kidunia, nguvu ulionayo. Sikiliza nikwambie, haijalishi una mamlaka kiasi gani, unaweza ukawa na mamlaka juu ya wanadamu, lakini hauwezi hata siku moja kuwa na mamlaka juu ya Mungu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anamwagiza kila mwanadamu atendaye dhambi atubie uovu wake, aache dhambi mara moja. La sivyo, usipotubia dhambi zako, kuna siku inakuja tabia zako, mwenendo wako, mambo unayoyafanya yatakuwa peupe, utaumbuka sana. Mungu atamwinua mtu, Mungu atamwinua mtu ambaye atamtumia kukuumbua, utaumbuka. Mungu si mwanadamu, Mungu si mtu. Mtu aweza kukuogopa, lakini Mungu hawezi kukuogopa wewe. Viumbe vyote viko chini ya Mungu. Tusome tena maandiko mengine kutoka kwenye kitabu cha Luka 12:2-3. Kitabu cha Luka 12:2-3, maandiko yanasema, lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na mliyosema sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Mambo yote ambayo nayafanya kwa siri, ipo siku yatawekwa wazi, yatakuwa peupe. Kila mtu atajua, hata mtoto mdogo atajua, mtu mzima atajua, kila mtu atajua, maana kuna siku inakuja, mambo yanayotendwa gizani yataletwa nuruni. Kila mtu atajua maovu yako na matendo yako ambayo unayafanya kwa kujificha. Unaenda msikitini, unaonekana kuwa mtu mwema, kumbe wewe ni muuaji. Unaenda kanisani, unaonekana wewe ni mtu mwema, kumbe wewe ni muuaji. Acha tabia hiyo mara moja, mgeukie Kristo, tubu dhambi zako, Usipotaka kutubia uovu wako utaangamizwa kabisa. Unasema hakuna aliyeniona, hakuna anayenijua. Umepachikwa jina la mtu asiyejulikana, na wewe unafurahi sijulikani. Unajulikana sana, wenzako wanakujua, ila wanaogopa kukutaja kutokana na mamlaka ulionayo. Mungu muumba mbingu na nchi aliyenituma nihubiri Injili anakwambia tubia dhambi zako, acha mauaji, acha utekaji, acha ufisadi, acha ulevi, acha uzinzi, acha ubaya. Usipoacha dhambi zako, maandiko nasema Yesu anakuja, atamlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mtu mbaya atalipwa kwa kadiri ya ubaya wake, mtu mwema atalipwa kwa kadiri ya wema wake. Jiandae kupewa malipo kwa kadiri ya matendo yako. Ila mimi nakushauri, tubu dhambi, acha uovu. Huu ni wakati wa kutubu dhambi na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Yesu anakuja kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Amen.